Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله على كل حال. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii ya kuweza kutoa kalima ndogo. Sintoweza kurefusha sana maneno hapa kwa ndugu yangu, kwa kaka yangu mimi huyu Sheikh Abasi. Huyu ni kaka yangu, babu yangu na babu yake, babu yetu mmoja na mzee Kibonge ndiye aliyemzaa babu yake mzee Rashidi, na ndio aliyemzaa babu yangu mzee Idi. Kwa hiyo huyu ni kaka yangu, mama yangu na babu, na mama yake ni mtu na ndugu yake. Kijana huyu ni mtoto wetu, sisi ni wahusika, na mimi nilikuwa sina haki yoyote mbele ya mashehe zetu akiwepo Shekhe Makata, tena sisi kuweza kutoa kalima yoyote, sisi ilikuwa ni kushukuru, lakini tunataka kijana wetu atushukuru. Atatushukuru nini wakati sisi baadhi tuliokuja sisi ndio tunaweza tukasema kwamba tunawashukuru sana Ibn Yamin na ndugu zake. Kusema kweli, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, yoyote mwenye kufika kwenye msiba akaweza kumswalia maiti wake na akaja akamzika, anakuwa ana qiratani, qirati mbili. Sayyidina Umar alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, nini qirat? Akamwambia qirati moja ni kama vile mlima wa Uhud. Sasa qirati mbili ni kama milima miwili ya Uhud. Maana yake ni thawabu zenye maki kubwa, ukubwa wake kama vile mlima wa Uhud. Sasa wa kushukuru ni Ibn Yamini au ni sisi kushukuru kwamba wametuita, wametupigia simu, tumejua na tukaja tukamswalia mzee wetu, ndugu yetu, tukamzika kama hivi, tunaondoka na mizigo ya mathawabu. Wallahi sisi tulioshiriki, kuanzia vijana wote, wazee wetu, ndugu zetu wote waliomshughulikia maiti huyu, tunasema kwamba alhamdulillah, vijana wamefanya ukarimu mkubwa sana kutuarifu kuja kushirikiana nao, tukaweza kupata mathawabu hayo. Tunawashukuru sana hawa ambao kwamba wameondokewa na baba. Lakini mimi kama kaka yangu ambaye aliondoka ulimwenguni, kwa hakika kama walivyozungumza mashekhe, shekhe wetu mkoa amezungumza sana, shekhe wetu Shekhe Makata na wengine waliozungumza kuhusu habari za Shekhe Abasi, hatuwezi kuongeza lolote, bali sisi tunasema kama alivyosema Ibn al-Atahiya kwamba isbir li kulli musiba watajalladi wa'lam bi anna al-mar'i ghayra mukhalladi fa idha dhakarta musibatan taslu biha fadhkur musabaka bin nabii Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Wadhkur musiba, kumbuka, utaje, ukumbuke sana msiba. Udhkur naam, udhkur likulli musibatin watajalladi, na ujikaze. Wa'lam, jua kwamba kule ile ule msiba kujikaza. Wa'lam bi anna al-mar'i ghayra mukhalladi, ufahamu kwamba mtu haketi milele duniani. Sote sisi ndugu zangu tutakuwa kama Sheikh Abasi. Na hivi baada ya kuondoka Sheikh Abasi, sasa hebu jihesabu kwamba ni mimi, sema ni mimi ndio nitakayekuwa kama huyu na watu kunikalia hivi. Fa idha dhakarta musibatan, na ukitaka kukumbuka msiba, taslu biha, ili ujibu, ili maana yake ujibembeze kwa msiba huo. Ukitaka kukumbuka msiba na uweze kujibembeza kwa msiba huo, fadhkur musabaka bin nabii Muhammad, angalia msiba kwa kuondokewa na Mtume Muhammad. Hii misiba mingine yote itakuwa ni msiba. Msiba mkubwa ndio kuondokewa na Mtume, lakini hii mingine ni viji msiba. Kwa hakika ni kwamba tumeondokewa na mzee wetu, kaka yetu, ndugu yetu, wengine pengine babu yao.
Pengine tujikaze na tufahamu kwamba sote si tutaondoka, lakini wallahi ndugu zangu, kila aliyovuta hatua yake kuja hapa afahamu kwamba anarudi nyumbani kwake ana marundo ya mathawabu. Nimeona vijana wakati wanashindania hapa kumstiri mzee wetu, wanamstiri katika nyumba ambayo kwamba si tunaiona kama nyumba dhalili, lakini hii ni nyumba kuliko mtoto wako uliomsomesha kwa gharama kubwa, akaja akakuwekea kijijumba cha ghorofa tano mathalan, akakukabidhi baba, nyumba yako hii, ile furaha yako wewe. Sasa hivi una umri wa miaka 70, mtoto anakujengea kijighorofa, pengine 71 umeshaondoka, lakini waliotengeneza kaburi hili vijana kwa bidii zao, waliofukia kaburi hili ni kuliko ile nyumba ya ghorofa ambayo kwamba pengine unafurahia mtoto wako akakujengea. Hii nyumba ambayo iliyojengwa hapa ni nyumba tunatarajia mpaka kufufuliwa kwa mzee wetu Sheikh Abasi. Kwa hiyo ni nyumba maarufu, ni nyumba ambayo kwamba iliyoko nzuri sana. Hapo tumemsikia msomaji Qur'ani, anasema, msomaji talqin anasema kwamba watakapokuijia malaika kuja kukuuliza, na hili lina matatizo kidogo kwa baadhi ya watu, nikiwepo pengine hata mimi nafanya wasiwasi kidogo, lakini nasema kwamba hebu ondoa wasiwasi. Watakapokuijia malaika wakakuuliza, sasa amekufa, ataulizwa vipi? Hapana ndugu yangu, hapa kuna kitu kinachoitwa hayatun barzakhia, hayatun haqiqia, hayatun barzakhia, hayatun haqiqia, uhai wa ndani ya barzakhi, ndani ya mwanandani wa kaburi ni uhai wa hakika. Anapewa hisia zote na kila kitu. Na hata wakati tukiondoka hapa, mzee wetu Sheikh Abbas atakuwa anasikia hata chakato za viatu vya miguu tu wakati tunaondoka, anajua ndugu zangu sasa wanaondoka, kashafahamu na ana kila kitu. Anaambiwa kwamba watakapokujia malaika wawili na wakakuuliza nani Mungu wako, nani mtume wako, sema Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabii, kwamba Allah ndio bwana wangu na Mtume Muhammad ni mtume wangu na Qur'ani ndio kiongozi wangu na Al-Kaaba ndio kibla changu na swala ndio faradhi yangu na Waislamu ndio ndugu zangu. Maneno haya yatasemwa na kila mtu ambaye atakayetangulia katika nyumba kama hii. Usiwe na wasiwasi wowote ndugu yangu, usije ukaona kwamba tumefukia mchanga, labda hapa atakuwa hasikii. Hapana, wallahi thumma wallah, anatusikia Sheikh Abbas, anatuona Sheikh Abbas, yani kwa namna ambavyo Mungu alivyojalia. Hii ni moja ya marejeo. Ulikuwa katika tumbo la mama yako, sasa ukaja huko duniani, unarejea katika kaburi lako, baada yake ni kufufuliwa na kuendelea na mambo huko tunakokwenda. Sisi tunasema kwamba sote insha Allahu taala tutaswiri kama hivi alivyoswiri mzee wetu. Kubwa ni kuzidi kumwombea dua kwa kusema Allahumma ghafir lahu warhamhu waafihi waafu anhu waakrim lahu wawasa madkhala waghsilhu bilma'i wathalji walbaradi wanaqihi min alkhataya kama yunqqa athawbu alabyad min ad-danas waabdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawji waadkhilhu aljanna wa'idhu min adhabi alqabri wa fitnatihi min adhabi an-nar. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri.